An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love.
Niongeze.
Good. Makofi.
Haya.
Ehe, good.
Haya.
Haya, baba ndio huyo, kuna pia.
The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever.
I'm called Marianna Achieng Nawiri, and I thank God for today. It is my day, it's my wedding day. I thank God for this far that He has brought me. It has not been easy, but the good God has intervened, and I pray and hope that my day is going to be colorful, it's going to be wow, it's going to be mwah. I'm the last born in our family, a family of seven, three daughters and four sons of Mzee Dennis Namhi Nawiri and Mama Leonora Akumu Nawiri. They have traveled all the way from Busia to come and witness as we share this love with my sweetheart, who is Geoffrey Wandera Mahulo, a man that loved me and chose me among many beautiful ladies. He loved me. He showed me the reason to love him back. He is a loving man, caring, and in this journey, he has been there for me. He has held my hand, and we thank God that in this journey we have seen God's hand. Hatujakuwa na makosa mengi, though as human beings sometimes there are mistakes here and there, but we thank God He has enabled me and him to move, and here we are. Today is our day. We thank God for all that are here and those who are on their way coming to witness as we exchange our vows. What I can tell my love, who is Geoffrey Wandera Mahulo, is that I love him and I love him very much. And I'm praying to God that as we begin this journey today, we may walk together as a wife and a husband. And I also pray that he will be faithful to me, as also I pray that I will be faithful to him, because it's a journey full of challenges, but when we trust in God, we will remain firm, true to each other, and I know God is going to bless us.
Amen. Any sign to show your love to him?
I And I will always love you and I will always be there for you. I will take good care of you.
Sai, unaona Yesu ama unaona Godfrey?
Sai kwanza namuona Mungu kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha, then Godfrey comes next.
Any song you'd like to dedicate to him?
There is this a song that was sung by Nyota Ndogo that says, nakupenda sana, sitaficha, kama kukupenda ni makosa, sitaki kuwa sawa duniani. Kweli nakupenda siyo siri, wengi wakiyaona kwa macho, machozi yatoka kila siku, sitachoka mimi kukupenda. Kweli nakupenda siyo siri. Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende. Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa ili usiende. Anapenda pilau maana ameishi Mombasa kwa muda mrefu. So yeye anapenda pilau. Na anapenda pia kuku wa kienyeji. Yeye anapenda white. Hiyo ndio color hata huwa ananiambia mimi nikiwa in white huwa ninamtekerenya roho, so color yake sana.
My name is Josephine Nabwire, and Mele Ann is my aunt, and I just want to wish her well in her new life that she's going to start as from today. And I want to tell her that I love her so much. May God bless your marriage.
My name is Roslyn Nangra Sihadwa. Miliana ni mamangu, last born wa kina mama. Namtakia kila la heri kwa maisha yake anayoenda kuanza, na nampenda sana mama, nakupenda.
Asante mwanangu. Mwah. Mwah.
Praise God. Praise God again.
Amen.
I'm Petronila Knight Sihadwa, and this is my mom. I love her so much. She has been there for me in ups and downs. And what I can say that, Mom, God bless you in your journey. Don't forget God. Love the new father, that he can also love us as we love you.
Amen.
May God bless you. I love you so much.
Thank you, my daughter.
Praise God. Praise God once more. I'm Diana Dorcas. She's my mom, last born to my mom. And I just pray for her. May God protect you, your marriage, as you start with our father. And God bless you. I love you so much.
Thank you.
Aboya salo.
Uriba na manda boya.
Aboya waboye salo.
Uriba na manda boya.
Mombasa waboye salo.
Uriba na manda boya.
Asi wana mandane, abakoko wana mandane, abasacha wana manda. Uriba na manda boya. Aboya waboye salo.
Uriba na manda boya.
Mombasa waboye salo.
Uriba na manda boya.
Basacha wana mandane, abakasi wana mandane, abakoko wana manda. Uriba na manda boya. Aboya waboye salo. Muleni waboye salo.
Uriba na manda boya.
Aboya waboye salo.
Uriba na manda boya.
Mombasa waboye salo.
Uriba na manda boya.
Ah.
Sacha wana mandane,
Abakasi wana mandane, abakoko wana manda. Uriba na manda boya. Aboya waboye salo.
Uriba na manda boya.
Bukoma waboye salo.
Uriba na manda boya.
Mombasa waboye salo.
Uriba na manda boya.
Kilifi waboye salo.
Uriba na manda boya.
Basacha wana mandane, abakasi wana mandane, abakoko wana manda. Uriba na manda boya. Aboya waboye salo. Manda boya, aboya waboye salo.
Uriba na
Salo.
Khuli banamanda boya. Basacha banamanda naye bakhasi banamanda naye bakoko banamanda.
Khuli banamanda boya.
Okay, kwa majina naitwa Godfrey Wandera Mahulo, na siku hii ya leo ni siku ambayo nilikuwa nimeingojea kwa muda mrefu, na nashukuru Mungu ya kwamba imeweza kufika. So na yani itakuwa siku ambayo haitaitoka katika akilini mwangu, kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nimeingoja kwa muda mrefu, na pia kushukuru Mungu na wale wote ambao wameingilia kati kwa kuniwezesha au kuiwezesha hii siku kuwa ya kufika kufanyika. Na though kumekuwa na challenges mingi za hapa na pale, challenges upande wa labda maombi, challenges upande wa financial, but all in all Mungu amewezesha kwamba imefika, na nashukuru Mungu sana kwa hilo, na pia kwa wale wote ambao wamenisaidia, wamenishika mkono hasa ili tuanze maisha na mwenzangu, kipenzi cha roho yangu ambaye ni Milly. So nashukuru kwa hilo, na pia kwa wale wote ambao wamewezeshewa kufika, pia nawashukuru, na bila shaka itakuwa siku njema. Yeah.
Right now, are you seeing Milly or you are seeing Jesus?
Surely I am seeing Milly. It's only Milly whom I am seeing.
Seeing Milly. All right.
Yeah.
Any song you'd like to dedicate to her?
Ilikuwa safari ndefu yenye mateso, machozi, mizigo, vikwazo, ila yote umenitua. Naomba penzi letu lisife kesho, ukanipa presha mawazo, chonde mama utaniua. Na vile hujui kununa, fundi wa kudeka, hata sija kutekenya unacheka. Oh, tambua ushaniteka, hata bila chakula na nenepa, my love. Salama nikiwa na wewe, hata kama nina shida na sahau, sura kama malaika na wala hauringi kwa dharau. Lawama acha nipewe nitoke duniani angalau kuliko ukanyanyasika. Hilo penzi sahau. Ay, mi amor, ay, my love, te amo, I love you, I love you, baby, I love you, I love you, I love you, nakupenda sana, usiniache mimi, I love you, I love you.
Now, this is my dedication to you, Milly. Surely I love you. No one I love like you. Now, okay, the food that she likes is pilau.
Pilau ya kuku, pilau ya
Pilau ya kuku together with the yogurt.
yogurt.
Yeah.
I'm Eugene Juma Andera, his son. What I like to tell him is that I wish him all the best. May God keep you well together. And I wish you luck in your relationship. Thank you.
I wish you all the best. May God bless you to be together. My name is Elisha Amanda. I wish you all the best in your marriage.
Bibi harusi we, tunamshukuru Jehova. Tumekuja kukuchukua. Maombi yetu ameyasikia. Tumekuja kukuchukua wewe. Tumeomba muda mrefu sana. Tumekuja kukuchukua. Kijana wetu apate mke. Tumekuja kukuchukua. Maombi yetu yamejibiwa. Tumekuja kukuchukua. Na wewe ndio jibu la maombi yetu. Tumekuja kukuchukua wewe. Sisi unaotuona. Tumekuja kukuchukua. Ni ndugu wa bwana harusi. Tumekuja kukuchukua. Tumemsindikiza ndugu yetu. Tumekuja kukuchukua. Kuja kukuchukua wewe. Tumekuja kukuchukua. Tunawashukuru ndugu zako. Tumekuja kukuchukua. Wametupokea vizuri sana. Tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi twende we. Bibi harusi twende kwetu mama. Tunatimiza maandiko. Tumekuja kukuchukua. Kama ilivyoandikwa. Tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha wazazi wake. Tumekuja kukuchukua. Ataambatana na mume wake. Tumekuja kukuchukua. Tunayatimiza maandiko. Tumekuja kukuchukua. Kama ilivyoandikwa. Tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha baba na mama. Tumekuja kukuchukua. Ataambatana na mke wake. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende. Tumekuja kukuchukua. Malkia wetu twende mama. Tumekuja kukuchukua. Usiogope twende. Tumekuja kukuchukua. Yatatimizwa maandiko. Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi. Oh, bibi harusi twende mama. Aya.
Ya 145, maneno ya kiitikio: Bwana ni mwema kwa watu wote. Bwana ni mwema kwa watu wote, ni mwema kwa watu wote. Bwana ni mwema kwa watu wote. Hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana ni mwema kwa watu wote, na huruma yake i juu ya viumbe vyake vyote. Bwana ni mwema kwa watu wote, ni mwema kwa watu wote. Kazi zako zote zinakutukuza, Ee Bwana. Wachaji wako wanakusifu. Macho ya wote yanakuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wote. Bwana ni mwema kwa watu wote, ni mwema kwa watu wote. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwema kwa kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Sasa nimewaonyesha malaika iliyopita hizo zote. Hata nikisema kwa lugha za watu na malaika, lakini nikikosa upendo, nafanana na shaba iliyo na upatu unaovuma. Pia nikiwa na unabii na kujua mafumbo yote na maarifa yote, na kuwa na imani yote hata kuhamisha milima, nikikosa upendo, sina maana. Tena nikiwagawia maskini mali yangu yote, na nikitoa mwili wangu uchomwe moto, nikikosa upendo, hainifai kitu. Upendo umejaa subira, hauonyeshi katika hisani. Upendo hauoni kijicho. Inatupasa nasi tupendane, tukipendana Mungu anakaa ndani yetu, na upendo wake umekamilika ndani yetu.
Kwa maana mara nyingi tunakosa upendo ndani yetu, ndio tunaenda kinyume na mpangilio wake Mwenyezi Mungu. Bibi na bwana ndani ya nyumba hawana upendo. Kwa sababu ya kukosa upendo, tunatafuta njia ya kuhakikisha kwamba familia ile hainawiri wala haiongezeki. Mama unaenda kuwekwa vyuma ndani ya mwili kusudi ufanye nini? Uzae mtoto. Aliwaumba na akawaunganisha katika muungano huu ambao lengo lake ni kuenda kuujaza ulimwengu, kuendeleza kazi ile ambayo yeye mwenyewe aliianzisha kwa kuwaumba hawa Adamu, huyu Adamu na Hawa kuwa wazazi wa kwanza, waendeleze kizazi ambacho kitaujaza ulimwengu. Leo hii tunapokuja hapa kwa ajili ya ndugu zetu hawa wawili, kwanza wamequalify kwamba Godfrey ni mwanamume, Miliana mwanamke. Hamjambo? Mbona mnacheka? Kwani nimekosea? Hiyo ndio hali ilivyo. Nimesema kwamba wamequalify hiyo hatua ya kwanza kwa kuwa hivyo, na wamekuja mbele zetu ili wapate kuutakatifuza muungano huu wao, kwamba yale majukumu ambayo wanaenda kuyatekeleza kama mke na mume ndani ya nyumba ni majukumu ambayo wamepewa na Mungu na wanaenda kuyatekeleza jinsi inavyowapasa, jinsi inavyowapasa. Mungu amewaambia hawa wazazi wetu wa kwanza kwamba waende waujaze ulimwengu. Wataujazaje ulimwengu katika hali ambayo ulimwengu huu wa leo umebadilika? Wanasayansi wamekuja wanatufunza elimu mpya, wamekuja wanatuambia kwamba leo hii watu sharti wafanye nini? Wapange uzazi, yaani wazae kwa mpangilio, sio kuzaa na kujaza ulimwengu kama vile Mungu alivyosema. Hiyo ndiyo sheria mpya ya mwanadamu, kwamba mwanadamu amekuja na sheria yake inayopingana na maagizo yake Mwenyezi Mungu, kwamba leo hii mwanadamu ana nafasi ya kujipangia atazaa watoto wangapi na wakati gani. Sio Mungu apange atazaa watoto wangapi na wakati gani. Kumbe tunaenda kinyume na mpango wake Mwenyezi Mungu wa kuwaleta pamoja Adamu na Hawa. Tunaenda kinyume na mpango wake Mwenyezi Mungu tunaposimama kama wanadamu kwamba ulimwengu huu ni ulimwengu ambao unatawaliwa na sayansi, ulimwengu huu ni ulimwengu ambao unatawaliwa na hekima ya mwanadamu. Tufanye nini katika ulimwengu huu wa leo? Sharti turudi tutengeneze upya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, tupate kufuata malengo yale ambayo Mwenyezi Mungu alitupa alipoumba ulimwengu na alipowaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Na tutaundaje tena ulimwengu huu ili upate kufanana na yale ambayo Mungu aliyadhamiria kwetu sisi wanadamu kutoka kuumbwa kwa ulimwengu? Sharti turudi pale ambapo Paulo ametuambia katika somo letu la pili kwamba upendo uweze kuwa ndani ya wanadamu. Upendo upate kutawala maisha yetu, kwa sababu hali hii yote inakuja kwa maana mara nyingi tunakosa upendo ndani yetu, ndiyo tunaenda kinyume na mpangilio wake Mwenyezi Mungu. Bibi na bwana ndani ya nyumba hawana upendo. Kwa sababu ya kukosa upendo, tunatafuta njia ya kuhakikisha kwamba familia ile hainawiri wala haiongezeki. Mama unaenda kuwekwa vyuma ndani ya mwili kusudi ufanye nini? Uzae vyuma. Kwamba tunakiuka maadili yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Tumekosa upendo ndani ya familia, mizozo inakithiri ndani ya familia, kwamba baba na mama hawana nafasi ya kukaa pamoja na kujadili maisha yao kama Wakristo. Nashindwa kusimama kwa sababu ya ukosefu wa upendo ndani ya familia. Paulo anatuambia hata mfanye yote yaliyo mazuri, lakini mnapokosa upendo hamna thamani mbele zake Mwenyezi Mungu. Nafikiri somo hili kwa leo linawalenga ndugu zetu hawa wawili, Godfrey na Marianna, kwamba hata mnapofanya kazi, mnapoishi vizuri nje ya nyumba yenu, lakini mnapokuja pamoja kama Godfrey na Marianna, mtu mke na mtu mume, watu mliofunga ndoa, lakini mmekosa upendo, hata kule nje sifa mlizo nazo haziwajengi wala hazina manufaa yoyote kama nyinyi wenyewe mmekosa upendo ndani yenu. Marianna, hata karibishe wageni kwa uzuri ulioje, hata apikie watu kwa uzuri ulioje, lakini unapokaa na mwenzako Godfrey huna upendo kwake, ukarimu huo wote unaofanya kwa watu kumbe haukufai. Kwamba sharti ujenge upendo ndani ya nyumba yako, sharti ujenge upendo na mwenzako, sharti ujenge upendo ambao unadumu na wenye kutangaza imani yako na upendo wako na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo hii mmekuja pamoja kufunga ndoa takatifu machoni petu. Kesho ulimwengu unawatazama, mnaishije hii ndoa yenu mlioifunga mbele ya umati? Baada tu ya sherehe hizi za leo, macho yanawaangalia. Je, yale waliotuonyesha pale kanisani yataendelea kuonekana ndani ya maisha yao? Vile ambavyo tuliwachezea, je, furaha ile ambayo walionyesha itaendelea kuonekana katika nyuso zao? Mmekuja pamoja sasa hivi mtashikana mikono mbele ya umati, watu watakuwa wanawaangalia. Je, wataendelea kushikana mikono kule mtaani? Mtaendelea kuwa kitu kimoja katika imani na kumtukuza Mwenyezi Mungu? Mara nyingi utakuta kwamba ndoa inafungwa Jumamosi, Jumapili watu wamechoka, wanaenda likizo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba tayari tunaanza kurudi nyuma katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Tunaanza kuhujumu ule upendo ambao Mungu anatujalia kwa kutupa sakramenti hii ya ndoa takatifu na kutuunganisha pamoja kuwa kitu kimoja.
Maharusi wetu wa leo, upendo wenu udumu na upendo wenu usije ukahujumiwa na hao ambao leo hii wanawashangilia na kuwaimbia vizuri. Nilikuwa nawaangalia jinsi ambavyo wamewachelewesha, tena wanajifanya kwamba wanawapenda, wanawaimbia isikuti. Kwamba muweze kuangalia maisha ambayo mtayaanza leo hii ni maisha ambayo mmejipangia nyinyi wenyewe na muweze kuyamiliki katika upendo ambao unaonekana, upendo ambao Mungu anadhamiria muweze kuonyesha katika jamii. Mwanasheria huyu ambaye tumemsikia katika somo letu la Injili anayemuuliza Yesu juu ya sheria ama amri ambayo ni kuu kuliko zile zingine, alikuwa anajua amri zote, alikuwa anazifahamu sheria zote, lakini anamuuliza Yesu ni ipi ile ambayo ni kubwa kuliko zingine? Na Yesu anamwambia kwamba iliyo kubwa ndiyo hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa akili zako zote. Namwambia ya pili ndiyo hii, umpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mtazame huyo jirani yako, muangalie na umuulize, je, wanipenda? Na kama hakuangalii, jua na kasoro. Ninaona sura ya Mungu ndani yake, lakini kama sitaona sura ya Mungu ndani yake, nitamfananisha na hata mnyama. Nafikiri ni jambo la kawaida hili. Mtu unakasirika, unaanza kuambia mwenzako, namuita ng'ombe. Nasema angeitwa ng'ombe ni vile amekosa mkia. Unasahau kama aliumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya ukosefu wa upendo wako, unampa jina ambalo halistahili, jina ambalo ni la kukejeli uumbaji wake Mwenyezi Mungu na utakatifu wa ubinadamu ambao Mungu aliumba ndani yake. Haya yasionekane katika familia yako Godfrey na Miliana. Usimkosee maana mwenzako ukampa jina la mnyama asiyestahili, asiye na utu kama huyo mwenzako. Kwamba maisha yenu muweze kuishi maisha ya kuheshimiana, maisha yenu mpate kuishi maisha ya kupendana, mpate maisha ya kusaidiana, mpate maisha yenye mfano katika jamii. Tutasikia hapa katika sala mojawapo, tutasema kwamba mama huyu hilo jina apate kufanana na wanawake waliompendeza Mwenyezi Mungu wakaitwa watakatifu. Kwamba utakatifu wa maisha yako upate kuonekana jinsi unavyoishi na mumeo pamoja na jamaa yake kwa ujumla. Upendo ambao utamuonyesha mume wako, upendo ambao utamuonyesha mke wako, uwe ni upendo ambao utadumu katika familia zote hizo mbili ambazo zimeunganishwa na nyinyi watu wawili kwa sababu ya kuja pamoja, kuwa watu wawili, kuwa kitu kimoja ndani ya sakramenti hii ya ndoa. Paulo anasema kwamba upendo hauna chuki. Palipo na upendo hata tumbo halina uchungu. Mtu anapokosa upendo ndani ya familia ama ndani ya nyumba, Utasikia anauguza ulcers. Ndio yale ambayo Paulo anasema hapa kwamba unapokosa upendo hata vidonda vya tumbo vitaibuka, kwa sababu unapomuona mwenzako una chuki, uchungu unaingia ndani ya tumbo lako. Msiwe watu wa kubebana katika familia yenu. Msiwe watu wa kuumizana mioyo ndani ya familia yenu. Iwapo kuna jambo ambalo haliendi, sababu mara nyingi yote inakuja kwa maana mara nyingi tunakosa upendo ndani yetu. Sisi letu leo hii ni kuombea kwake Mwenyezi Mungu awajalie baraka na ufanisi katika muungano wenu. Mungu apate kutembea pamoja nanyi, mpate kudumisha ndoa yenu vyema, mpate kuwa mfano katika maisha yenu, mfano wa kuigwa wa muungano wa ndoa takatifu. Mungu apate kuwabariki na kuwajalia mema mnayohitaji katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Geoffrey na Marianna, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa, kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Geoffrey, unampokea Marianna awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Marianna, unampokea Geoffrey awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Amen.
Mwenzangu Marianna, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu Geoffrey, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunayo hakuna. Tuwaimbie na tuwashangilie hao maharusi wetu.
Mama kwa sala za Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Bwana, twakuomba. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, twakuomba. Ee Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tukae tuendelee na wimbo wa matoleo.
18, 19, 98.
Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na Itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi usafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Martin, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. Tunakuomba uwatulize kwa neema ya sakramenti Geoffrey na Marianna uliowaongoza kwa furaha hadi kufikia siku ya ndoa yao, kusudi agano walilolithibitisha mbele yako walihifadhi daima maishani. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanya, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa.